Again, we're together through electronic means. This
Kwa mara nyingine tupo pamoja katika njia ya kielektroniki. Njia hii ina changamoto ya namna tofauti tofauti kwa sababu hatuonani uso kwa uso katika makanisa yetu, lakini Bwana atatupitisha. Nawatia moyo muwe na tumaini, muwe mikononi mwa Mungu katika kusaidia uponyaji na tumaini. Mungu ametueleza juu ya ujio wa Yesu mara ya pili ulio karibu. Tumekuwa tukiangalia baadhi ya mafungu katika wiki chache zilizopita. Mathayo 24, lakini kabla ya hapo Danieli sura ya pili niliyoifurahia sana. Yesu anarudi upesi na unabii umetuambia hilo hakika. Ningependa tuangalie Danieli sura ya 7. Katika Danieli sura ya 7 tunapata baadhi ya hoja ambazo zinafanana sana na Danieli sura ya pili. Hizi zinawakilisha falme tofauti. Na kwa sababu hatuna muda mwingi wa kuingia ndani zaidi, tunaingia kwa ufupi na pia tunaangalia vitu vya kuvutia katika mnyama wa nne
and different kingdoms. Now, because we don't have a lot of time to delve into this, we'll only just look at it in a very initial way. But then we're going to look at something very interesting that happens coming out of the fourth beast.
au katika dola ya nne tuliyoangalia katika Danieli sura ya 7 mstari wa 3, nayo inasema, ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Na katika mstari wa 4 ameongelea simba mwenye mabawa kama tai, na hii inawakilisha Babeli, na pia inafanana sana na Danieli sura ya pili. Inatofautiana katika aina ya alama zilizotumika. Na katika Danieli sura ya 7 mstari wa 5 inasema, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Na baada ya hapo katika mstari wa 6 inasema, kisha nikaona na tazama mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Na hii inawakilisha utawala au ufalme wa Kigiriki, na alipewa nguvu ya utawala. Mamlaka nyingine ya nne zilizotawala baada ya kifo cha Alexander Mkuu. Na baada ya hapo inasema katika mstari wa 7, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Huyu anawakilisha utawala wa Rumi ambao uligawanyika katika falme 10. Sasa katika mstari wa 8 tutaangalia kwa muda kidogo. Nikaangalia sana pembe zake, na tazama nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu kati ya zile za kwanza zikang'olewa, na ilikuwa na jicho kama jicho la mwanadamu, na kinywa kilikuwa kikinena maneno makuu. Sasa pembe hii ndogo ni utawala wa kidini na kisiasa katika utawala wa mwisho ulioonyeshwa hapo nyuma, ambao ni muunganiko wa dini na siasa ulioongea maneno matamu na ulitafuta kubadili majira na sheria. Na pia katika Danieli sura ya 4 inaeleza zaidi juu ya hili. Ninapenda kuwaambia kuwa zipo jitihada kubwa katika kubadili sheria ya Mungu. Imebadilishwa japo sio yote, kwa sababu bado tunaweza kuitunza Sabato. Hii ni muhuri wa Mungu, uhusiano wake mkuu pekee, kwamba yeye ni muumbaji na pia ana mamlaka na ndiye mtawala wa vitu vyote.
To change God's law, and it has been changed, but not in reality, because we can still observe the seventh day Sabbath. That is God's seal, His special connection, His understanding for us that He is the Creator, that He has authority. I want to tell you that God will overrule ultimately, and that little horn will not succeed because God is in control. I want to read a very interesting passage.
Ningependa tusome sura nzuri na ya kuvutia katika kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 587. Kadri kazi ya matengenezo ya Sabato inavyoendelea kukataliwa kwa sheria takatifu ya Mungu ili kuepuka amri ya 4 ya Sabato, itakuwa ni malalamiko ya karibu ulimwengu mzima.
Yaani kuikumbuka na kuitunza Sabato takatifu kupitia nguvu ya Mungu. Mafundisho ya viongozi wa dini yanafungulia mlango ya kuruhusu ukafiri, umizimu, kuasi sheria ya Mungu. Na ndani ya viongozi hawa kumejaa hofu wa kukemea uovu uliopo katika ulimwengu wa Kikristo. Rafiki zangu, kadri tunavyopitia, tunavyoishi katika nyakati za changamoto hizi, uwe na tumaini. Uwe mikononi na miguuni pa Yesu kwa kuleta tumaini na uponyaji na kuwaeleza watu kile ujumbe wa malaika watatu na malaika wanne katika Ufunuo 14 na kurudi katika nyakati zilizoelezwa katika Danieli sura ya 7 na 8. Mungu atakuja upesi.